Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Uhali gani mtazamaji wa Fire TV Online? Kama bado hujasubscribe basi kuna neno subscribe chini ya video hii, liguse ili kuwa mwanafamilia wa Fire TV Online together. E bwana, mimi nimekuja kukuelekeza kitu kimoja au kukuonesha kitu ambacho kimemfanya leo DJ Misso Misondo amekuwa na umaarufu mkubwa ndani na nje ya Tanzania. Umeona? E bwana, DJ Misso ni mtu wa Masasi huko Mtwara, sawa? Huko kutoka Konde Boy Jeshi. Sasa huko bwana, katika harakati za hapa na pale nini, shughuli za hapa na pale, labda sherehe au birthday. Sasa Misso Misondo basi anakuwa wa kwanza, anaenda pale na spika zake na wazee wa makoti akiwa pamoja na laptop yake. Basi akishaweka pale pale mambo yanaendelea, mambo ya birthday, kama ni birthday au kama ni harusi, mambo ya pale yanaendelea, kuna muda wa burudani, unaelewa. Sasa inapofika muda wa burudani, yeye ndo anawasha miziki yake sasa, anaanza kumix mambo ya dimbe na miziki tofauti tofauti ambayo huwa ana mix, kama nyimbo ana mix kutoka kwenye nyimbo mpaka kwenda kwenye singeli. Akisha mix basi watu huwa wanapenda, watu wakawa wanapenda, watu wakawa wanacheza kwa furaha, wanarukaruka vumbi, akiwa na wazee wa makoti. Wazee wa makoti ndio walikuwa watumbuizaji katika shughuli kama hizo. Wazee wa makoti wanakaa sehemu kama watumbuizaji, wanacheza, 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 wanacheza. Wana style tofauti tofauti kama wenyewe unavyowaona hapo. Kwa huo umaarufu ulimfanya DJ Misso Misondo kuonekana na kupendwa na watu wengi zaidi huko Mtwara Masasi, huko kwao, sawa. Baada ya hapo mpaka ikafika hatua kukisikika kuna shughuli sehemu fulani, basi watu wengi huwa wanajaa, wanajua Misso Misondo lazima atakuwepo. Kwa hiyo unakuta umaarufu unaendelea kuwa mkubwa. Kwa hiyo shughuli kama hiyo DJ Misso anaendelea kumix vitu vyake, anamix muziki wake, watu wanaendelea kumpenda zaidi mpaka anakuwa anakusanya watu wengi kabisa kwenye kijiji chao, anakusanya watu wengi mpaka ikafikia hatua akapendwa na watu wengi zaidi, mpaka akisimama juu ya spika anacheza, yani anakuwa anawachangamsha, yani anawapa vibe akiwa na wazee wa makoti. Baada ya hapo ana uwezo hata kujirusha, anamdaka kwa sababu ni mtu ambao wanampenda, wanamjali. Unajua bwana, unapotengeneza kitu kizuri unapendwa. Hakuna anayetengeneza kitu kibaya halafu akapendwa, ni vitu ambavyo havipo. Ndio maana hata shetani siku zote huwa anachukia kwa sababu anafanya mambo yasiyofaa, yuko kinyume na Mwenyezi Mungu. Ipo hivyo bwana. Bwana, muhimu ni kusubscribe, kulike na comment. Bwana, pia maoni yako ni muhimu sana. Wewe unaona vipi kuhusu DJ Misso Misondo? Wewe unampa asilimia ngapi kwa ubunifu aliofanya kwa kumix nyimbo? Bwana, tupia comment yako nitaisoma na pia nitakujibu. Fire TV Online, together we go.
We Misso Misondo, umepigaje hapo?
Usisahau kusubscribe, kulike.